Hodi.
Nani jamani?
Fungua. Asante. Jessica, sina muda wa kukaa. Kilichonileta hapa kwamba kaka anakuita sasa hivi muda huu.
Imempata nini jamani? Mbona haraka hivyo?
Wewe twende. Sasa tufanye haraka sana maana kuna tatizo.
Kimempata nini jamani kipa wangu?
Wewe twende.
Jamani, simameni, simameni. Hatimaye hamu ya kufika msituni imeisha, hivyo natakiwa tuanze majukumu sasa. Mnanisikia?
Ndiyo. Ni kweli jamani, maana safari ilikuwa ni ndefu sana. Tunatakiwa tutafute sehemu tukae tutulie. Mnaonaje jamani?
Kweli.
Kweli. Njia ni hii hapa, tunaweza kuondoka.
Basi sawa, twendeni.
Rafiki yangu, inakuwaje unataka kupasua simu? Eh? Au shemeji amekufuma na meseji za mchepuko kwenye simu? Rafiki yangu, ndoa inajengwa, sio kupasua simu. Niambie, kuna tatizo gani hadi unataka kupasua simu?
Mwanangu bora hata angenifuma na SMS. Lakini sio kwa matatizo haya ilionayo hii simu. Mwanangu hii simu ina matatizo, inanichanganyia inanichanganyia inanichanganyia. Inazima na kuwaka yenyewe. Nikichaji dakika 5 nyingi imezima. Nikipigiwa simu sasa hivi hapa, mimi naongea yule hawanisikilizi. Yaani yule nayeongea naye hanisikii kabisa. Nimetembea kwa mafundi, kwa mafundi. Na wapo nitengenezee ovyo tu yani. Nimeona bora hata nipasue kwa sababu haina faida kwangu.
Rafiki yangu, usihangaike kupasua simu. Yaani kwa hapa mjini yote suluhisho ni sehemu moja tu, kwa Simli Boy. Ukifika Nata ulizia Mwaruzwilo, buku tu kwa bodaboda, buku hilo moja. Ukifika sasa pale Mwaruzwilo kuna bango kubwa limeandikwa ogopa kuchacha, karibu na kibao cha shule ya msingi. Pale ukifika kuna mafundi waliobobea. Kwa hilo tatizo lako, chaji tu, kuongea tu, unarekebishiwa A to Z. Sasa basi, ili uwe wa kwanza kuwa shahidi wa hiyo simu yako iliyoharibika, Fika pale wanafungua saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni wanafunga. Sasa basi nakutajia namba ya huyo jamaa, umpigie. Anafanya kazi mpaka saa 9 usiku, masaa 24, masaa 12, masaa 6, siku 7 za wiki, mwaka mzima. Namba yake ni 06 27 27 41 10. Ukifika pale tatizo lako linaisha, linaisha kabisa rafiki yangu. Mimi nikajua labda shemeji amekuvuruga, mchepuko akatuma meseji unataka kupasua simu, kumbe simu yako ina matatizo. Rafiki yangu fika pale atakurekebishia mwanzo mwisho. Mimi naenda. Alafu kingine sasa, pale wanatengeneza sio simu tu, sabufa, TV, ndoa zilizoharibika, eti ndoa zilizoharibika, simu zilizoharibika na zenyewe wanatengeneza, ziwe ndogo ziwe kubwa. Pia kama unataka simu mpya unapata kampuni zote, Samsung, iPhone macho matatu. Kama una macho mawili unapata macho matatu. Tecno, Infinix, Huawei na Itel. Rafiki yangu, mimi naondoka. Nakutajia tena namba 06 27 27 41 10. Fika pale rafiki yangu, utapata suluhisho la kila unachokitaka. Rafiki yangu, baadaye.
Pipa, Pipa.
Kuna nini tena?
Jamani, mpenzi wangu amka! Jamani, msaada Pipa, amka! Jamani, mpenzi wangu amka!
Amka basi. Mnyanyue. Mnyanyue.
Jamani, mimi nataka maji tumwagie jamani, mpenzi wangu mimi. Jamani, amka baby, jamani. Amka jamani, mpenzi wangu mimi.
Amka kaka. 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 Wacha ateme.
Mpenzi wangu.
Kaka. Uko mzima? Uko mzima kaka?
Jamani, safari ilikuwa ni ndefu mpaka tulikuwa nalala kwenye gari. Nimeona kama huyu jamaa hajawahi kusafiri huyu. Nilikuwa namuona anasinzia tu kwenye gari.
Hii ngoma hii hapa sasa. Hii tulikuwa imesinzia kabisa hii.
Sasa tufanye nini sasa?
Wao mpenzi, mbona umeogopa hivyo wakati ni surprise kwako?
Kweli upo hai kipenzi?
Ulipatwa na nini jamani, niambie.
Wao kipenda roho, umesahau kuwa ni siku yako ya kuzaliwa leo.
Hakika wewe ni mwanaume bora sana kwangu. Unastahili kuwa na mimi. Nimeamini kweli unanipenda.
Jessica, siwezi kukuacha kwa sababu wewe ni nusu ya maisha yangu.
Haya sawa. Naweza kuingia ndani kwako?
Twende tu kipenzi changu, maana nimekumisi kweli.
Jamani, safari ilikuwa ni ndefu mpaka tulikuwa nalala kwenye gari. Nimeona kama huyu jamaa hajawahi kusafiri huyu. Nilikuwa namuona anasinzia tu kwenye gari.
Hii ngoma hii hapa sasa. Hii tulikuwa imesinzia kabisa. Hii.
Sikilizeni, nisikilizeni niwaambie. Hivi nyie mlimsikia dereva pale alijamba?
Alijamba kweli.
Dereva alijamba kweli jamaa kaona hapo. Yaani yeye mmetulia tumekalia tu maongezi, wengine wanasinzia tu yani.
Jamani. Ni kweli jamani, maana kama vile Chiku huyo alikuwa analalamika na njaa, analalamikia. Jamani.
Mimi nilikuwa na njaa.
Ulikuwa unalalamika.
Vipi wewe?
Jamani.
Jamani, tunatakiwa tuwe makini kwa sababu hili ni pori na tuzingatie kazi za kufanya, unasikia?